Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi wafuatiliaji wa chaneli yetu hii ya ABALQAASIM Online TV. Leo kwa mara nyingine tena tunaendelea kuangalia kile kisa chetu pendwa kabisa kinachojulikana kwa jina la Mganga na Nafsi Iliyodhulumiwa. Leo tupo sehemu ya 21, Mganga na Nafsi Iliyodhulumiwa. Tunaitazama rasmi sehemu ya 21. Lakini kabla ya kuitazama sehemu ya 21, nitumie fursa hii kuwakumbusha wale ambao bado hawajasubscribe katika channel hii, tafadhali sana tumia muda wako sasa kuweza kusubscribe ili kuwa wa kwanza kabisa kupata kisa hiki na vingine vingi kupitia hapa hapa ABALQAASIM Online TV. Asante kwa wewe ambaye tayari umekwisha subscribe na umekuwa ni mwanafamilia wa ABALQAASIM Online TV. Nikwambie hutojutia kwa uwepo wako hapa, kwani katika kila mambo mazuri yanapatikana hapa ABALQAASIM Online TV. Sasa hivi imekuwa televisheni hii na visa hivi vimekuwa ni visa vinavyoishika dunia nzima kwa sasa. Na ndio maana imefikia mahala kila mmoja sasa anataka kujiigiza na kutaka kuiga kisa kama hiki kwa maslahi yao, lakini sisi tuko hapa kwa ajili ya kukufunza, kukujuza na kukuelekeza mambo mengi ambayo pengine ulikuwa huyajui au umeyasahau, hususan yanayohusu nguvu za giza. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya kuelimishana. Unaweza kushare na mwenzako ili kumpa taarifa kwa kile ambacho kinaendelea hapa katika chaneli yetu hii ya ABALQAASIM Online TV. Matangazo mawili matatu kama kawaida, siku ya Jumatano na Jumapili pale Mbagala Kipati tunakuwa na jambo kubwa kabisa. Siku ya Jumapili tunakuwa na shughuli ya kuombea watu dua, ambao kwamba wale wenye maradhi lakini hawajui wanaumwa nini, basi siku ya Jumapili ni siku ambayo tunasachi maradhi yao. Kila mmoja anakuja anajijua anaumwa nini, na hapo Mwenyezi Mungu kwa mapenzi yake tunaweza kukusaidia kwa ajili ya kukupa tiba na dua mbalimbali. Lakini siku ya Jumatano ni siku ambayo huwa tunaomba dua, kumwomba Mwenyezi Mungu atupe riziki za halali, ni kutufungulia milango yetu na kutuondolea matatizo mbalimbali. Wale ambao wako Dar es Salaam, unapanda gari za Mbagala rangi tatu, lakini unashuka kituo kinaitwa Kipati. Ukishashuka hapo tu utauliza hapa panapofanywa dua ni wapi, basi utaelekezwa panapofanywa dua ABALQAASIM Online TV. Kuanzia saa 1 kamili asubuhi mpaka saa 7 za mchana huwa tunamlilia Mungu. Njoo tumlilie Mungu kwa pamoja, na dua zote hizi ni bure kabisa. Nitakuwa ni mtovu wa fadhila kama sijawashukuru wale wote ambao tulishirikiana katika dua ya Jumjumia na dua ya Zilzala. Tutakutana mwakani katika dua nyingine kubwa, lakini inshallah majambo kila siku yanaendelea. Wazanzibari, tumesikia maombi yenu na mmetaka jambo lirudiwe na lifanywe tena. Kwa hivyo nakwambieni tutakuja kwa kishindo kikubwa. ABALQAASIM Dua Center ndio itakayokuja kufanya jambo kubwa hapo Zanzibar. Almuhima tuwasiliane tu na uendelee kuweko hapa hapa ABALQAASIM Online TV. Ili nisiwe na maneno mengi sana, naomba muda huu mniruhusu sasa na tuweze kusonga mbele. Naam, kabla ya kusonga mbele ni vema kama tungeangalia kidogo pale ambapo tulipokuwa tumeishia katika sehemu iliyopita. Tulishia pale ambapo Bwana Mtimkavu alimsogelea Arkam. Mtimkavu alikuwa ameitwa nyumbani kwa Bwana Jindal. Lengo na madhumuni ni kwenda kumkomesha Mariam, na wakidhani kwamba Mariam ndiye aliyeingiza majini katika mwili wa Arkam. Kwa tabu anazozipata Arkam, walikuwa wanajua kwamba Mariam anahusika zaidi, na Mtimkavu aliwaahidi familia hii ya mzee Jindal kwamba atakapofika mle ndani basi Mariam ataeleza ukweli na wataweza kumsaidia Arkam. Sasa alipoingia mle ndani bwana Mtimkavu akamkuta akamzungushia dawa Mariam, na hatimaye Mariam akawa anapata shida sana kwa zile dawa zikawa zinambana na kumuumiza. Ndipo Mariam akawa anaonekana hana cha kusema, hana cha kufanya, anasema hajui chochote, wakidhania kwamba yule jini wa kwenye chupa, ile chupa siku ilivyolipuka, wakajua ni jini ambaye Mariam amemleta mle ndani. Sasa katika kumbana ikaonekana Mariam hana jualo, hana analolifahamu. Ndipo wakaamua sasa Bwana Mtimkavu akamwona Arkam anaongea maneno kama Jamal. Wakati alivyojitambulisha kwamba ni Jamal, Mtimkavu akawa anamsogelea Arkam. Alipomsogelea Arkam pale pale akadondoka chini, akakata moto, akazimia. Mtimkavu akawa analazimisha, lakini inaonekana hali ni mbaya sana kwa Arkam.
Naam, kwa hiyo baada ya Arkam kudondoka na kuzimia, ukawa ni mtafaruku mkubwa sana muda ule. Ndipo bwana Mtimkavu aliondoka zake nyumbani kwake, na pale akawaachia msala akina Jindal na familia yake. Sasa na tusonge mbele. Kitendo kile kilimchanganya sana mzee Jindal na Bi Maimuna. Walimuuliza Mtimkavu ni nini hii, lakini hakukuwa na majibu yenye kueleweka. Mtimkavu mwenyewe hakujua kimefanyika kitu gani. Alijaribu kumshika huku na kule, lakini Arkam hakuamka. Mtimkavu aliwaambia, huyu jini anataka kumuua mtoto wenu. Hali hii sielewi, sijui ni imefanyikaje wallahi. Bi Maimuna akaanza kulia na kusema, fundi tafadhali fanya kitu, asije akafa mwanangu, na kuomba sana. Kabla Mtimkavu hapa kuondoka, kilichotokea ni hiki hapa. Akamwambia, fanya kitu asije akafa mwanangu, tafadhali na kuomba. Mtimkavu katika hali ya kuchanganyikiwa akasema, mimi mwenyewe hata sijui nifanye nini wallahi, ila ngoja. Akamgeukia Mariam na kumwambia, wewe unaona unachokifanya hapa? Mariam akasema, mimi nimefanya nini? Mimi mwenyewe mnanitesa hapa, sijui cha kufanya. Jabir alilia sana na kusema, mama, mponeshe dada, mponeshe na kaka Arkam tafadhali, msiwaue. Mariam akawa anaugulia maumivu makali, akaona ajiongeze kwa muda ule, akajua hapa nikizubaa ninaweza nikafa. Ikabidi Mariam sasa ajiongeze, ajifanye kama kile kinachoendelea pale anahusika nacho na anajua kila kitu. Mariam akasema, ngojeni niwaambie kitu kimoja, wewe mganga pamoja na baba na mama mlioko hapa, kuna kitu kama mkiweza kukifanya Arkam atapona. Bi Maimuna kwa sababu uchungu wa mwana ujiwao mzazi, Bi Maimuna akajikuta anamwambia mwana Mariam, niambie tafadhali ni kitu gani, chochote kile nitafanya. Mariam akaona hapa sasa ni muda wake. Lakini Mtimkavu hakukubaliana kwamba Mariam atoe sharti lolote. Alihisi kwamba kuna kitu Mariam anataka kufanya tofauti. Mtimkavu akasema, hapana, huyu hawezi kusema chochote wala hajui kitu chochote, niachieni mwenyewe nitamaliza. Pale pale Mariam akamwambia, mama, endapo Mariam akasema, endapo munataka mtoto wenu aondoke duniani, muendelee kumsikiliza huyo Mtimkavu. Bi Maimuna akasema, nakusikiliza Mariam, niambie sharti gani? Akasema, kama mnataka mtoto wenu apone, la kwanza muondoe hali ya maumivu mwilini mwangu, yaani mniponeshe mimi kwanza, nikiwa niko sawa na mtoto wenu atakuwa sawa sawa. Endapo mimi sitopona, basi mujue vile ninavyoumia mimi ndivyo ambavyo Arkam atakavyoumia. Yale atakayonipata mimi ndiyo ambayo Arkam yatampata. Kwa ondoeni maumivu mwilini mwangu, nitawasaidia ili Arkam ainuke. Subhanallah. Akawaambia, mkiendelea kuniumiza basi na Arkam ndiyo ameishia hapo. Mtimkavu alimsogelea Mariam, akachukua dawa nyingine ya usembe fulani hivi akampaka usoni, nyingine akampulizia, kisha akasema, haya, inuka. Mariam pale pale akainuka na kujinyoosha, kisha akamwambia, haya, nenda kamuinue Arkam. Mariam alijinyoosha kwa maana alishakuwa yuko sawa, maumivu yametoweka mwilini mwake. Ndipo Mariam alisogea katika sikio la Arkam taratibu, kama anataka kumwambia kitu hivi. Aliposogea katika sikio lake, akaanza kumuita jina lake mara saba. Akaita, Arkam, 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 inuka. Arkam hakustuka. Ndipo akajiongeza tena, akamwita kwa jina la Jamal, akasema Jamal, Jamal, Jamal. Alipoita mara tatu tu, Arkam alifumbua macho, lakini alikuwa ameishiwa nguvu, akaanza kugeuza geuza kichwa, lakini haongei kitu chochote. Bi Maimuna alimsogelea akamuinua Arkam, akamweka kwenye mapaja yake, akasema, Arkam mwanangu, pole baba yangu, kimekukuta nini lakini? Arkam alikuwa haongei chochote, machozi tu yanamtoka. Maimuna alimgeukia Mtimkavu na kumwambia, bwana mkubwa, ni kitu gani hiki kinaendelea? Mtimkavu akasema, kwani si nilikwambia kuwa huyu Mariam ndio tatizo la mtoto wenu? Si mmejionea wenyewe? Sasa yeye ndo anaweza kulitoa ili jini. Kwa hivyo hapa ni kumkazania na kumshikia bango ili mradi aweze kuliondoa ili jini. Bi Maimuna alimgeukia Mariam na kumwambia, Mariam, Hivi kweli wewe ndiye uliyemfanyia haya mwanangu? Mariam akasema, ndiyo mama, ni mimi ndio niliyofanya haya. Mtimkavu akasema, mmeona sasa, hili ndilo nilokuwa nalitafuta sasa. Bi Maimuna akasema, kwa nini umemfanyia hivi Arkam? Kwa nini umemfanyia hivi Arkam wangu? Mariam akasema, kwa kuwa na nyie mmemfanyia vibaya Jamal wake. Hamkumbuki kile ambacho mlichomfanyia Jamal? Hali kadhalika mnamtesa Jabir bila hatia, na mmefanya hivi hivi na nimefanya hivi ili kumlipizia kisasi Jabiri, maana yeye ni mdogo, hana ajualo, hivyo munamuumiza tu bure. Kwa mimi ndo niliofanya huu mpango mpaka nimemuumiza huyo Arkam wenu, na hayo majini nimempa mimi, na kila kinachomkumba Arkam nimefanya mimi. Namlipizia kisasi Jabir, namlipizia kisasi Jamal, namlipizia kisasi baba yake na mama yake. Nimekosea kulipa kisasi? Alipoongea maneno yale, Mariam aliongea akiwa anajiamini sana kiasi ambacho mpaka wote wakashangaa. Mzee Jindali akasema, Mzee Jindali alimkamata Mariam na kutaka kumshambulia. Mtimkavu akasema, hapana Jindali, usifanye hivyo, hilo sio suluhisho. Mimi najua cha kufanya, subiri kwanza. Mtimkavu alimsogelea Mariam na kumwambia, unataka kuishi au unataka kumfuata Jamal? Mariam alikuwa anatetemeka. Sina hakika kama yale maneno aliyosema alikusudia kweli, yalimtoka tu, au alikuwa anatengeneza naye mtego wake kwa kujiongeza. Sina hakika, maana Mariam wakati anazungumza yale maneno alijikuta anatetemeka na kuogopa sana. Lakini kwa ujasiri mkubwa Mariam akasema, mtakavyoamua, ila hamuwezi kuniua kama Mungu hajataka. Mtimkavu akasema, sasa ondoa huo upuuzi wako kwa Arkam kabla sijakufanyia kitu kibaya. Mariam akasema, sikia we mchawi, nikwambie, ukifanya chochote kibaya kuhusu mimi ndio unamfanyia Arkam. Ukiniua mimi na Arkam hatopona. Kwa hiyo utakuwa umetuua sote. Na sasa kama wazazi wake watakukubalia umuue mtoto wao mbele yao, unalotaka wewe fanya, na wazazi wake wako hapa wanakuona na wanakusikiliza. Baada ya Mariam kuongea maneno yale, ndipo Mtimkavu akasema, aha, sasa mimi kwa taarifa yako sijali chochote, nitafanya niwezacho, potelea kwa mbali, muhimu usalama huyu mtoto. Bi Maimuna alivyosikia vile kwamba Mtimkavu atafanya chochote na Mariam ameshasema kwamba kitakachofanyika kumdhuru yeye ndicho kitakachomdhuru Arkam. Naam, mzazi ni mzazi tu, hata ikawaje. Bi Maimuna akadakia kwa kusema, we baba we, koma we, yaani ufanye chochote uniulie mwanangu, siwezi fanya upuuzi kama huo tena, naomba utoke haraka, muda utoka nyumbani kwangu. Mtimkavu anamwambia, unasemaje we mama? Akamwambia, nimekwambia ondoa mbariga zako katika nyumba yangu, uondoke kufumba na kufumbua, sitaki nikuone, mchawi mkubwa we, mwanga mkubwa we, shetani mmoja wewe. Umekuja hapa unataka uniulie mwanangu na mimi namuona. Yaani wewe unasema hujali chochote kwa sababu huyu sio mwanao, ingekuwa damu yako ungefanya hivyo wewe? Mtimkavu akacheka sana, akamwambia, bibie, mbona unaamsha vita mpya? Mimi kuhusu watoto huwa sijali kweli. Hawa watoto wangu wenyewe ninapobidi kuwala nyama zao na kula nyama zao, sijali wala siogopi kwa hilo. Muhimu nilinde heshima yangu. Katika sifa nilionayo sijawahi kushindwa na watoto wadogo kama hawa katika vita yoyote. Unachokifanya wewe unataka kuonyesha kwamba mtoto mdogo ananishinda. Siwezi kukubaliana na hilo. Nimesema nitafanya lolote lile niwezalo, ili mradi tu niweze kulinda heshima yangu. Maimuna akamwambia, ukithubutu kufanya chochote, labda uniue mimi na mtoto wangu. Kinyume na hapo, endapo nitaendelea kuwa hai, naona mtoto wangu roho yake inaondoka na wewe ndio umesababisha. Nitakachokifanya we babu wewe, utanitambua na utajuta kwenye maisha yako. Mtimkavu alimwambia, wewe mwanamke una akili sawa sawa? Unachokifanya unakijua kweli? Bi Maimuna akasema, ninachokifanya ninakijua na ninamtetea mwanangu na sijali chochote. Jaribu kufanya kitu kumdhuru mwanangu uone kile ambacho kinakwenda kukupata wewe. Mtimkavu akasema, shenzi kabisa, ngoja sasa nikuonyeshe. Wakati Mtimkavu anataka kwenda kufanya jambo, Jindali akamwambia mkewe, ah, mke wangu usiongee hivyo, usifanye hivyo. Bi Maimuna akasema, nimeshamwambia utoke, na naona unanichanganya tu, na wewe naona unanichanganya tu hapa, tokeni wote ikiwezekana, wewe na huyo Mtimkavu wako ondokeni hapa. Jindali akasema, mke wangu, Lakini mimi nisingelimjua Mti Mkavu kama sio wewe. Wewe ndio unanijulisha uwepo wa Mti Mkavu. Leo wewe ndio unakwenda kumfukuza, halafu unaniambia mimi na yeye tunakuchanganya. Tunakuchanganyaje wakati wewe ndio unamtafuta Mti Mkavu? Mke wake akasema, Bi Maimuna akasema, hata ikiwaje siwezi kuruhusu ujinga huu tena ufanyike. Nimechoka. Nimekwambia toka, unanichanganya. Mti Mkavu akamwambia, mimi natoka, lakini huyo Mariam ni muongo na ana mpango wa siri kwa hili jambo. Muda wote huo Arkam alikuwa anatikisa kichwa tu kama vile anasikitikia maumivu fulani. Mti Mkavu anasema, naondoka, lakini kuna jambo litatokea humu ndani na huyu Mariam ndo atakayelizua. Mmempa ushindi, mmempa nafasi. Mariam atakufanyeni kitu, na mimi adui yenu namba moja kuanzia sasa kwenye hii familia. Arkam anatikisa tikisa kichwa akiwa machozi yanamtoka, nguvu bado hazijamrudia vizuri. Mti Mkavu ilikuwa kwake ni fedheha kubwa, hakutegemea kukutana na kitu kama kile. Akakusanya vifaa vyake akaenda zake. Bi Maimuna alimgeukia Mariam na kumwambia, Mariam mwanangu, tunafanyaje sasa? Mariam akasema, jambo la kwanza tumpelekeni hospitali. Mzee Jindale akasema, hapana, niliwahi kusikia kuwa wagonjwa kama hawa wa nguvu za giza ukimpeleka hospitali ndio unakwenda kummaliza kabisa. Mariam akasema, hapana, twendeni hospitali, majibu yatakayotoka huko ndiyo tutajua nini tufanye. Hatimaye walilumbana sana kuhusu kwenda hospitali, lakini Bi Maimuna anaonekana alikuwa anamsikiliza sana Mariam. Akamwambia, Mariam, una uhakika tukimpeleka hospitali Arkam haitokuwa tatizo kwa upande mwingine? Akamwambia, hapana mama, nina hakika hospitali watatupa jawabu nini kinamsumbua. Baada ya kujua kile kinachomsumbua ndio tunaweza tukafanya kitu kingine. Hatimaye walimsikiliza, wakakubaliana na wakampeleka hospitali. Walipofika hospitali, baada ya vipimo, daktari akasema hakuna tatizo lolote katika mwili wa Arkam. Tunaona ni stress tu fulani fulani, lakini huyu ni mtoto mdogo sana. Tukisema ana stress tutajiuliza amezipata wapi. Daktari akasema, au huyu mtoto anateswa nyumbani, anakaa na nani? Wazazi wake wakasema, sisi ni mtoto wetu na tunampenda sana, hatujawahi kumtesa huyu mtoto. Daktari akasema inaonekana kama vile ana stresi au ana mambo fulani ambayo yanamsumbua sana katika kichwa chake. Jaribuni kuishi naye vizuri mtoto, au kuna kitu kimempata, au kuna mawazo anawaza huyu mtoto. Hebu jaribuni kuishi naye vizuri, lakini nawashauri tafuteni maspecialisti wengine waweze kumsaidia huyu mtoto. Majibu aliyojibiwa kuhusiana na mtoto wao ni kama majibu aliyojibiwa wakati Jamali alipokuwa anaumwa kichwa. Majibu yalikuja hivyo hivyo kwamba halionekani tatizo lolote, lakini Jamali alikuwa anaumwa sana kichwa. Na maradhi ambayo sasa alikuwa anaumwa Arkam ni kama yale yale aliyokuwa anaumwa Jamali. Yaani alikuwa anaumwa kichwa sana, sasa yakawa ndo maradhi yake yaliyomng'ang'ania kabisa kabisa. Ikawa anaumwa kichwa sana, afika mahala anazimia, anapoteza fahamu, yani mambo yakawa ni mabaya sana kwa huyu Arkam. Waliwatafuta maspecialisti wengi wawasaidie kumtibia mtoto wao, lakini haikuwezekana. Ndipo Mariam siku moja akaamua kuwashauri, akawaambia, naomba nitoe rai kama hamtojali, inawezekana kabisa huu ushauri nitakaokupeni unaweza kuwa mzuri zaidi. Bi Maimuna akasema, Mariam, ulitushauri tumpeleke hospitali, tumemleta hospitali na hakuna maradhi yoyote yalionekana hapa hospitali. Sasa leo nataka kutushauri kitu gani tena? Hebu tuambie kitu gani kingine ambacho unataka sisi tuweze kufanya. Mariam akawaambia, kuna shekhe mmoja hivi ambaye ninamfahamu. Yeye ni mtu wa dua tu, mashallah, hana shirki wala hatumii mambo mabaya katika kuomba dua. Pengine tukimpelekea kesi hii anaweza akamsaidia Arkam na akaweza kupona kabisa. Yeye huwa anafanya dua tu katika matibabu yake. Wakamwambia, ni nani huyo na tutampata wapi? Mariam akawaambia, nina namba zake za simu, tunaweza tukampigia tujue yuko wapi, tumuombe appointment na akitukubalia tunaweza tukaenda kuonana naye. Mzee Jindal na Bi Mariam walishauriana sana juu ya lile, wakasema sio mbaya, hebu mpigie tuone kama tunaweza kumpata amsaidie mtoto wetu. Ndipo pale pale Mariam akainua simu Kumpigia Shekhe ABALQAASIM. Nini kiliendelea hapa? Tuachane na huku, tuangalie sasa upande wa Mti Mkavu nako mambo yakoje. Masiku yalipokuwa yamepita, binti yake naye Mti Mkavu hali nayo ilikuwa si nzuri. Yule aliokuwa bibi harusi, hali yake naye si nzuri kwa wakati wake, anajisikia vibaya sana, na yeye anaumwa maradhi yale yale ya kichwa kama anayeumwa Arkam, kama aliyokuwa anaumwa Jamal, na ndio sasa maradhi yale anaumwa huyu huyu binti yake Mti Mkavu ambaye alikuwa ni biharusi na sasa ameachwa, yuko nyumbani anaishi na bibi yake na mdogo wake mmoja pamoja na baba yao ndani ya nyumba ile. Kuna siri gani katika haya maradhi? Tutaona mbele ya kisa kwa nini kila mtu anayepitwa anayekutana na huyu bwana anayetaka kumfanyia jambo kubwa anaumwa maradhi ya kichwa. Tutakuja kuyaeleza baadaye siri yake ni nini. Kwa binti yake naye hali si hali, yuko vibaya, maradhi ya kichwa yanamtesa sana, kila mara naye huzimia. Siku moja Bi Sofia alipokuwa amelala katika usingizi wake, yani mama yake Mti Mkavu, Bi Sofia alipokuwa amelala akaota ndoto kuwa amekwenda mahala kama kwenye sherehe hivi, akiwa yeye na watu wengine wengi, lakini Mti Mkavu naye yumo kwenye msafara huo. Kama kulikuwa na ngoma za asili hivi zikipigwa. Baada ya ngoma kuisha, akasimama mtu mmoja kati ya wakubwa wa pale akasema, yuko wapi Mziwanda? Yaani anakusudiwa Mti Mkavu, aje hapa. Mara Mti Mkavu akasogea mbele, yule kiongozi akasema, ndio umefanya nini sasa? Mbona unatujazia wingi halafu unautaka ukubwa? Ukubwa unapatikana hivi na unajaza wingi tu. Cha kushangaza ni kama Mti Mkavu alikuwa anajua kosa lake hivi, akasema, mkuu, sijakusudia, ni huyu bibi mtu mzima hapa ndiye aliyepangua hiyo zohari. Yule mkuu akamwambia, uwezo wote huo ulionao unashindwa na mtu aliye ndani mwako anakula chakula chako. Kama umeshindwa, niachie mimi hiyo kazi, nimtoe sadaka ya wanyama wetu wengine hapa. Aliposema wanyama wetu wengine, anamaanisha wale wachawi wadogo wadogo pamoja na misukule kule uchawini wanaitwa wanyama, na ndio maana wanaweza kulishwa unga, wanalishwa mahindi makavu, wanakula vyakula vibaya vibaya, wenyewe wachawi wanawaita wanyama. Kwa hiyo ukimwona mtu amekufa, kwa mfano anakufa, anasema niangalizie wanyama wangu, na mtu huyu hana mbuzi wala ng'ombe wala kondoo, manake kuna viumbe anawafuga. Kwa hiyo hawa wachawi wakubwa wanaofuga misukule, wanaofuga na hivi vijini vinyemkera hivi, basi wale wanawaita ni wanyama. Kwa hivyo anasema niachie mimi huyu ili nimtoe sadaka, iwe ni nyama ya wanyama wangu wengine. Kwa maana tumtoe akaliwe na hawa misukule na viumbe wengine ambao wanafuga pale. Mti Mkavu akasema, mkuu, lakini huyu ni mama yangu, ni hazina yangu, siwezi kumtoa, ila sitarudia tena makosa kama haya. Safari hii nitafanya kwa umakini zaidi. Pembeni kulikuwa na watu wengine wengi tu, lakini katika wale watu kuna wengine Bi Sofia kama alikuwa anawajua, ni sura zao kama anazifahamu, wengine hawajui. Kati ya wale anaowajua aliwaona wajukuu zake na mkwe wake wako pale kwenye kundi la watu pembeni, wakiwa bize na minofu ya nyama. Wale watu waliokuwa bize na minofu ya nyama pembeni, wakiwa bize na minofu ya nyama, wale watu walio pembeni wakawa wanapiga kelele kwa kusema, adhibiwe na auawe, tunataka nyama yetu, mkuu tupe nyama yetu, auawe, auawe. Wakawa wanaongea namna hiyo. Sasa yule mkuu akatoa amri kuwa akamatwe Bi Sofia, yaani mtu mzima alozungumziwa pale ambaye anatakiwa kutolewa nyama yake ni Bi Sofia. Akasema, mkamateni na mlete kwangu, na mumlete kwangu. Yaani Bi Sofia akamatwe. Mara Bi Sofia akaona kama kundi la mbwa wengi linataka kama kumshambulia linamfuata. Ghafla wakatokea wanajeshi, hata walipotokea hawajulikani, walikuwa na helikopta, wakamchukua na kupaa naye. Bi Sofia akastuka kutoka usingizini. Na ndoto ile ilimchanganya sana Bi Sofia. Alikuwa anaielewa nusu tu, lakini nusu nzima hakuelewa inamaanisha nini. Alijiuliza sana, hii ndoto itakuwa inamaanisha nini? Mbona kama kuna mambo yananichanganya hapa? Alafu kilichomchanganya zaidi ni kuona katika ile ndoto kama vile kuna kosa kalifanya Mti Mkavu, halafu kosa lile Mti Mkavu analijua. Bi Sofia anajiuliza, ni kosa gani alilofanya Mti Mkavu? Ama yale masuala mengine alielewa mwenyewe tafsiri yake. Alijua kabisa kwamba yeye amechukuliwa katika vikao vya kichawi, Ameenda kushuhudia yale yanayosemwa na akajua kabisa kwamba Mti Mkavu alikuwa na mpango wa kumtoa kafara. Lakini mbona kama Mti Mkavu analalamika kwamba kuna kosa kalifanya? Ni kosa gani na mbona anajua kosa lake? Bi Sofia alichanganyikiwa sana na kipengele hicho. Naam, asubuhi yake majira ya saa 2 hivi, Bi Sofia akiwa amekaa ukumbini na wajukuu zake, Mti Mkavu akiwa yuko chumbani kwake anajiandaa kutoka, mara wakasikia hodi. Binti ambaye alikuwa biharusi alipokwenda kufungua, walikuwa watu watatu, wawili wanawake na mmoja mwanamume. Waliingia hadi sitting room, wakakaa karibu na wao, wakasema, vipi mkuu, tumemkuta? Ule mtu alipouliza vile, Bi Sofia akaanza kufananisha ile sura ya yule mtu kama vile aliwahi kuiona mahala. Halafu katika masikio yake zikamjia zile sauti ya uwawe, asulubishwe. Asa zikimjia zile sauti kwamba uwawe, tunataka nyama yetu, ikimjia zile sauti na ile sauti iliyouliza mkuu yupo, akaona kama alikuwa anaisikia na ndio ilikuwa inashadadia katika usingizi wake, kama vile hii ndo sauti iliyokuwa inataka yeye aweze kuuliwa. Bi Sofia akahisi kitu hapo, akaona huyu itakuwa anahusika, bila shaka yote kuna kitu kinaendelea. Baada ya mtu kuuliza swali lile, Bi Sofia baada ya kufananisha ile sauti na sura ya yule mtu akamwambia samani. Bi Sofia akamwambia yule mmoja katika wale watu watatu, tena huyu ni mwanamke, akamwambia samahani, kama nilikuona sehemu, tafadhali niambie tumeonana wapi. Yule mtu akacheka, kisha akamwambia hata mimi kama nimekuona sehemu, kulikuwa na shughuli hivi sehemu hiyo, sijui ni wapi. Yule mtu alimwambia hayo maneno huku akiwa anachekacheka. Aliposema vile, Bi Sofia ndo akaikumbuka kabisa ile ndoto kuwa alimuona ndotoni, tena katika wale watu waliokuwa pale waliokuwa wakisema wasulubiwe wasulubiwe, na yeye alikuwa ni mmoja wao. Bi Sofia alivyoona vile kwamba ameshakumbuka, akawaambia wajukuu zake, hebu nendeni ndani, nataka kuzungumza na wageni kidogo, ingieni chumbani. Wale wajukuu zake waliinuka na kuingia ndani. Bi Sofia akasema, ehe, nyewe wachawi wakubwa ndo mmekuja kuniua sio? Ili mpate nyama yangu? Yule mmoja katika wale akasema, na unadhani tutakuacha? Yaani hilo sahau. Bi Sofia akasema, mwaka wa kuipata nyama yangu na kuitafuna, basi mjue mtakufa wote. Yule msichana akauliza, tutakufa wote? Unamaanisha nini? Bi Sofia akasema, nyama yangu nimeiweka sumu maalum. Sumu hii ni sumu ya wachawi wote duniani. Mchawi yoyote atakayejaribu kuigusa nyama yangu atakufa. Narudia tena, atakufa na mtakufa nyote atakayeionja nyama hii. Yule msichana akasema, nzi kufia kwenye kidonda si ujinga, bali ni ushujaa. Muda wote huo wanazungumza, kumbe yule aliyekuwa biharusi alikuwa amejificha kwa nyuma ya pazia, akawa anasikia kila kitu kinachozungumzwa pale. Sasa wakati wale wamemaliza kuzungumza, wakati wanataka kuondoka na wakati wanataka kuinuka waondoke, huku Mti Mkavu anatoka ndani anakuja hapo ukumbini. Sasa wakati Mti Mkavu anatoka ndani anakuja ukumbini, akamwona binti yake kajibanza nyuma ya pazia, anasikiliza mazungumzo yanayozungumzwa pale. Mti Mkavu akayasikia baadhi ya mazungumzo yanayozungumzwa pale na akagundua kwamba mwanawe anafuatilia. Akamsimamia nyuma huku amemshikia kiuno, anamsubiri amuone. Binti alivyoona mazungumzo yamemalizika, akawa anainuka ili akimbie. Sasa ile anageuka hivi nyuma ili akimbie, macho kwa macho na baba yake. Mti Mkavu anamuuliza, unafanya nini na kwa nini uko hapa? Binti akaanza kujitafuna tafuna, asijue cha kujibu. Akasema, hapana baba, nilikuwa nadhani wale wageni pengine ni watu wabaya, wanataka kumdhuru bibi. Baada ya kusikia sikia maneno maneno wanatupiana, ndio na mimi nikaona niweze kusikiliza hapa. Sasa wakati anaongea vile, Bi Sofia naye akasikia kwamba mjukuu wake kumbe amesikia kilichozungumzwa. Bi Sofia akaona hii ni kesi nyingine kwa mjukuu wake. Kitendo cha kuyasikia mazungumzo yao tayari lishakuwa balaa lingine. Mti Mkavu alimtazama mwanawe kisha akamsonya sonyo moja kali sana, akamwacha akaenda ukumbini. Kufika akaambia watu, ehe, jamani karibuni sana, mmekuja muda mrefu sana. Wakamwambia ndio, tumekuja muda, lakini huyu ajuza hapa naona akana tuletea tia ngonjera tusizozifahamu sisi. Mti Mkavu akawaambia, ah, poleni, mnisamee bure, si mnajua huyu bi mkubwa tena kashakuwa mtu mzima na mambo yake ni kama hayo, nisameheni mimi bwana. Ehe, mmekuja kwa jambo gani?
Wakasema, sisi tumekuja kukutembelea, tumeona kwamba hakuja kuona muda mrefu, kwa hiyo tumekuja kukusalimia tu, lakini tuna mzigo wako. Wakatoa bahasha ambao haikujulikana ndani na nini, wakampatia Mti Mkavu, wakamwambia hii ni ujumbe wako na sisi tunaondoka zetu. Wale watu wakaagana wakaondoka, Bi Sofia akiwa na wasiwasi mwingi sana. Mti Mkavu alipokwenda ndani kuiangalia ile barua, ndipo ilibidi siku hiyo akae kikao na mama yake mzazi, yani Bi Sofia, na kuanza kumwambia maneno yafuatayo. Akamwambia, mama, leo nina mazungumzo na wewe, lakini mazungumzo haya hatutozungumza hapa, tutakwenda mahala tukakae pembeni, kwa sababu hawa wajukuu zako hawa wananitafuta mimi ubaya. Mara nyingi nikiwa naongea mambo yangu na wao wanataka kuyaingilia. Sasa mimi nahitaji kuzungumza na wewe. Bi Sofia akamwambia, hakuna tatizo, wewe ni mwanangu, chochote ambacho utanifanyia wewe mimi nimeridhika, twende tukazungumze. Ndipo akatoka Bi Sofia pamoja na Mti Mkavu, wakaingia kwenye gari. Mti Mkavu akamtoa Bi Sofia mpaka mahala anapopajua yeye. Aliondoka naye mpaka sehemu fulani, kuna hoteli fulani nzuri sana. Wakaingia pale, akamwambia, sasa mama, nimekuita hapa, nataka tuzungumze. Akamwambia, mama yangu, acha nikwambie ukweli. Unajua baba yangu ameniachia urithi wa uganga, na uganga huu sasa mimi naona unanipeleka pabaya. Nimeshafanya mengi makubwa, mabaya na mazuri ambayo kwamba nimefanya, nimesaidia watu na nimedhuru watu wengi sana. Lakini sasa hivi kuna mtihani niko nao, na huu mtihani wewe ndio utakayeninusuru. Mama, kati ya mimi na mjukuu na wajukuu zako ni nani unayemhitaji zaidi? Bi Sofia akasema, mwanangu, kiukweli wote na wahitaji. Mti Mkavu akamwambia, inatakiwa uchague mmoja kati yetu. Kama unawahitaji wanao wajukuu zako zaidi, manake mimi wakati wote nitaiaga dunia, nitakufa. Lakini kama unanihitaji mimi zaidi, basi mjukuu wako mmoja wao wakati wote anatakiwa aondoke duniani ili mimi niweze kuwa na maisha mazuri. Bi Sofia akamuuliza, unamaanisha nini kuniambia hivyo? Mti Mkavu akamwambia, mama, kwako hili si geni. Najua juzi tulikuwa pamoja katika kile kikao na uliona kila kitu, japo sijakuchukua, lakini ulikuja tu mwenyewe na uliona kila kitu kinachoendelea kwenye kikao. Kosa ambalo mimi nililifanya mama yangu katika uhai wangu, nilimtoa kafara mtu ambaye asiyehitajika kwenye kafara hiyo. Bi Sofia akamwambia, unaniambia nini we mshenzi? Mti Mkavu akamwambia, mama, ukipaniki haitokuwa msaada wowote. Nimekuita ili tuyajenge tuweze kuona namna gani tunasaidiana. Nilipomtoa kafara mke wangu hakuwa akihitajika yeye, alokuwa anahitajika ni mwanangu, na ningemtoa mwanangu, manake mimi ningepata salama na amani, na ndo ningekuwa nimemaliza sharti la mwisho kabisa, na hapo tungeishi kwa amani sana. Lakini kwa bahati mbaya, kosa nililolifanya, nilikwenda kumtoa mtu ambaye asiyehitajika kule kwenye hizo kafara uchawini, na hivi ninavyokwambia anahangaika kwa sababu anatengwa katika makundi, hafai kukutana na wenzake. Siumizwi na hilo. Ninachoumizwa mimi ni kushindwa kutekeleza ahadi yangu, na sababu ya kushindwa mama yangu kutekeleza kile ninachotakiwa kufanya ni wewe mama yangu. Bi Sofia akamuuliza, mimi nimefanyaje na imekuwaje? Mti Mkavu akamwambia, mama yangu, uwepo wako na yale unayoyafanya inapelekea mimi kushindwa kufanya kitu chochote dhidi ya hawa watu wabaya. Kwa hivyo mimi kinachofanyika hapa, naendelea tu kulaumika. Mama yangu, na kuomba uruhusu milango iwe wazi, niende nikamtoe kafara huyu binti yangu. Bi Sofia akasema, hapana, sitoweza kuliona tena hilo likitokea. Nimekuvumilia sana. Wake zako karibu wanne wote umewatoa wamekula nyama, watoto wako karibu watatu wote umewatoa wamekula nyama, na huyu binti yangu, huyu binti siwezi kumtoa. Hii ndiyo faraja ya pekee iliyokuwepo. Wewe umeshapotea na umeshakuwa mtu mbaya, kwa hivyo hii ndiyo faraja yangu ya pekee iliyokuwepo. Siwezi kuruhusu binti huyu atolewe kafara kiujinga ujinga namna hiyo. Labda mimi leo nimetangulia mbele za haki, nasema sitoruhusu. Mti Mkavu akamwambia, mama, nimeongea na wewe kwa upole, lakini naona hatuelewani. Sasa ninachoweza kukwambia hivi sasa ni kwamba wewe utaondoka duniani. Bi Sofia akasema, jaribu na uone kile ambacho mimi nitakwenda kukufanyia. Nakwambia sitokuangalia kama mwanangu, sitoangalia chochote. Safari hii nitasimamia maslahi ya mjukuu wangu mpaka kieleweke, labda niondoke leo duniani. Mti Mkavu akainuka kwa hasira, Akamwambia tuingie kwenye gari na tuondoke. Akamchukua mama yake, wakaingia kwenye gari, wakarudi nyumbani. Zikapita takriban siku 5 3, Mtimkavu na mama yake hawana maongezi mazuri. Akimsalimia tu, habari za asubuhi mama, shikamoo, imepita mpaka usiku. Mtimkavu ikawa hata pesa za matumizi pale nyumbani haachi. Bi Sofia akawa anaishi katika hali ngumu ya namna hiyo. Ndipo siku moja Bi Sofia akawashawishi wajukuu zake, akawaambia nataka twendeni mahala. Wakakubaliana, lakini tutoke bila ya Mtimkavu kujua. Bi Sofia aliwachukua watoto wake akawapeleka mpaka Mafia. Alipofika Mafia kule ambapo alipokuwa akiishi na mume wake kabla hawajamia huku na huyu kijana Mtimkavu. Alipofika katika mji ule, Bi Sofia alikwenda sehemu ile ya baharini ambapo kama mtakumbuka mwanzo wa kisa chetu, baba yake Mtimkavu alipokuwa Bwana Ganzel alipokuwa amezama baharini, kuna waganga walikuja wakapiga ngoma pale wakafanya mambo yao, akaibuka kutoka baharini na akaja nchi kavu akamkimbia. Pale pale Bi Sofia alienda kukaa pale, kisha akaanza kuongea maneno yafuatayo. Akasema, enyi mizimu mlioko hapa, enyi mizimu ambao mpo hapa na mnafanya shughuli hizi, nataka nikwambieni hawa ni mabinti, mabinti ambao ni damu isiyokuwa na hatia, ni nafsi zinazohitaji kudhulumiwa na kuingizwa katika tatizo. Mimi nimekuja hapa kuziombea, naomba muwasaidie. Hakika Bi Sofia alikuwa hana taaluma ya kumuomba Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo alikuwa anavotamka tu maneno, yeye anajua ndo kuomba. Na haya walikuwa wakiyafanya sana wazee wetu wa zamani. Walikuwa wanajua kuongea ongea maneno yao ya asili, wanaweza kuongea mpaka maneno ya hatari wakiwa wanamkufuru Mungu wakati mwingine na wao hawajui, lakini ndo walikuwa wanajua mila na desturi, wanaenda namna hiyo. Bi Sofia akaongea maneno mengi pale akajimaliza. Akasema nahitaji mumsaidie, muwasaidie hawa mabinti. Bi Sofia siku hiyo alilala kule kule Mafia. Usiku wake alipolala akaota, na hakuota. Anasema kwamba alikuja mtu nyumbani kwake, mtu mzima sana, akamwambia jana nimeota ndoto. Na siku ya pili yake alikuja mtu mzima akamwambia, jana kuna ndoto nimeiota, nikufuate nikwambie, unatakiwa uwakusanye wapiga ngoma wale wa madogoli na ngoma kama hizo, waende pale baharini wakapige ngoma, kuna ujumbe utapewa. Na huyu mtu alikuwa kidogo ni mtu mkubwa pale Mafia, na yeye alikuwa ni mganga mganga kidogo. Bi Sofia akasema sawa, nitafanya hivyo. Bi Sofia akawatafuta wapiga ngoma. Siku iliyofuata Bi Sofia akaenda pale katika nchi kavu ya bahari akapiga ngoma kama zilizopigwa siku ile kwa ajili ya kutoa kitu chochote ambacho kipo baharini kinaweza ikawa ni msaada kwao. Lakini waliipiga ngoma sana na hawakupata mafanikio yoyote yale. Bi Sofia alipiga ngoma kuanzia saa 10 za jioni mpaka kufikia saa 1 za jioni. Hakuna dalili wala kilichofanyika, bali ulivuma upepo mkali sana na bahari ghafla ilibadilisha hali ya mawimbi, mawimbi yakawa makali kama vile kuna kitu kinataka kutoka, lakini hakikutoka kitu chochote. Ndipo usiku wake Bi Sofia alipolala akaota ndoto, amejiliwa na mumewe, anamwambia maneno yafuatayo. Mume wake yule mzee Ganzel amemjia akamwambia, mke wangu, mwanao ameshakwenda kinyume na taratibu, na huyu sasa ameshakuwa adui yako, usikae naye karibu, hamisha familia. Ukitaka usalama wa familia hii, hamisha familia yako, njoo uishi huku na sisi tutakupa msaada wa kupambana naye. Usimuage wala usimuulize chochote, ikiwezekana usirudi popote pale mpaka utakapomaliza mambo yako. Hilo ni neno, lakini mwanao atakufa kifo cha udhalilifu sana. Bi Sofia akastuka katika usingizi wake. Asubuhi majira ya saa 3 saa 4 akaona simu yake inaita. Aliyempigia alikuwa ni mwanawe Bwana Mtimkavu. Anamwambia, mama, uko wapi? Mbona umenikimbia? Na hii ni siku ya tatu hii, ndo umeenda kujipanga kwa ajili ya kufanya vita, sio? Sasa kabla hujamaliza unataka kulifanya, mimi nitafanya la kwangu. Nini kiliendelea? Mpenzi mfuatiliaji, usiache kusubscribe katika channel hii tafadhali, ambayo bado hujasubscribe, ili uwe wa kwanza kabisa kupata kisa hiki na vingine vingi kabisa kupitia hapa hapa ABALQAASIM Online TV. Asante kwa wewe ambaye tayari umekwisha subscribe na umekuwa ni mwanafamilia wa ABALQAASIM Online TV. Nikwambie ndugu yangu, hutojutia kwa kuweza kuweko hapa, kwani mambo mazuri yote yanapatikana hapa na dunia nzima sasa macho yao yote wanaitazama ABALQAASIM Online TV. Matangazo mawili matatu kwa wale ambao kwamba wanahitaji dawa zetu zile Annabati, miti saba mujarab, Khaizarani na Annabati. Hizi dawa tayari zipo zinapatikana, tena zipo kwa wingi kabisa. Miti saba mujarab ni dawa ambayo ukiinywa, kama kulikuwa kuna mtu ana matatizo ndani ya tumbo lake, labda mtu alikuwa na magesi mengi sana, ama mtu ana pneumonia, matumbo yanamuuma, na nguruma, ngiri, kwa kina mama wanaingia katika ada zao na maumivu makali sana, basi utakapoitumia hii miti saba mujarab itaweza kukuondoshea maumivu hayo. Lakini ladha katika safari zile za usiku, unakwenda safari lakini usikii ladha yote ya safari, gari likiingia kwenye bonde hujui, gari kikata kona hujui, basi atakayetumia hii atapata ladha katika safari zake anazoweza kusafiri. Lakini si hivyo tu, miti saba mujarab, endapo kuna mtu aliwahi kusomewa ruqya, kuna watu wanasomewa ruqya halafu majini yanakufa ndani ya tumbo au uchawi unafia tumboni, hautolewi nje. Sasa utakapotumia miti saba mujarab, ni dawa ambayo ina uwezo wa kuondoa huo uchawi nje na mambo yako yakawa yako vizuri kabisa. Lakini kuna dawa nyingine inaitwa Annabatil Munawwara. Dawa hii kazi yake ni kumng'arisha mtu na kumfanya ashaini. Inang'arisha nyota, inang'arisha nguvu yako na kukufanya ukaweza kushaini. Lakini pia ndani ya dakika 5 tu, kama mtu ulikuwa na maumivu labda ya mguu, mkono, kichwa, jino linauma, basi utakapojipaka dawa hii, manake ndani ya dakika 5 tu unajikuta uko salama kabisa. Kama hilo halitoshi, kuna dawa inaitwa Al-Khaizarani. Khaizarani hutumika kwa ajili ya majumbani ama kwa ajili ya sehemu ya biashara. Kuna mtu anafanya biashara zake lakini pesa, biashara inaisha ila pesa hazioni. Kuna mtu mwingine biashara yake haitoki kabisa, imekuwa ngumu. Basi ukinyunyiza hii pale kwenye biashara yako na ukichoma pale, utaona maajabu ambayo Mwenyezi Mungu atakufanyia. Lakini pia dawa hii ina uwezo wa kufuta chare za kichawi. Utakapoitia katika mafuta ya nazi, kwa mapenzi yake Allah inafuta chare za kichawi. Lakini nyumba ambayo watu hawaelewani, lakini pia katika nyumba ambayo watu wanaota ndoto mbaya mbaya, utakapoitumia dawa hii kwa mapenzi yake Rahmani, ndoto zako zitakaa sawa sawa na kila kitu kitakuwa sawa kwenye nyumba, na inasafisha matatizo ya kwenye nyumba. Hiyo ni miti saba, Annabati na Khaizarani. Lakini iko dawa nyingine inaitwa Quwwatul Asli. Quwwatul Asli ni dawa yenye kukurudishia wewe nguvu zako za asili. Kila mwanadamu akizaliwa anazaliwa na nguvu zake za asili, na ndio maana mtoto mdogo tunasema anaweza kuona vitu visivyoonekana, lakini kadiri unavyokuwa ile nguvu inapotea. Mtoto mdogo anaweza kunusuriwa katika vitu ambavyo from nowhere hakuna mtu alomsaidia, lakini akasaidiwa. Lakini kila unavyokuwa ile nguvu inapotea. Sasa unapotumia Quwwatul Asli, ile nguvu yako ya kukufanya uone vitu visivyoonekana, ile nguvu yako ya kufanya kupata kusensa kwamba hapa kuna kitu fulani kinakwenda kutokea, kama ulivyokuwa ukiona mtotoni, basi nguvu ile itarudi, na hii inarudisha nguvu ya ndani na nguvu ya nje. Dawa zote hizi kila moja ni shilingi 10,000, isipokuwa miti saba mujarab ni shilingi 20,000, Annabati Munawwara shilingi 10,000, Khaizarani ni shilingi 10,000, lakini hii dawa inaitwa Quwwatul Asli yenyewe ni shilingi 20,000. Kwa utaipata kwa shilingi 20,000 Quwwatul Asli. Iko dawa inaitwa Al-Ittihabu, hiyo ni rasmi kwa ajili ya mambo ya UTI. Dawa hiyo inapatikana. Lakini faraja iliyopo wale watu wanataka nzete ya bakulutu. Nzete ya bakulutu, hii dawa ipo tayari na tunazituma popote, na tunatoa ofa kwamba mtu atakapochukua dawa kuanzia 3 basi atauziwa kwa gharama shilingi 20,000 peke yake. Yaani dawa tatu ni 30,000, lakini ukisema unataka tatu maanake utalipia 2 alafu moja utapewa free. Tumefanya hivi ili kuweza kuwasaidia wadau wetu ambao wanaonekana kila siku wanaingia katika matatizo, na hii ni dawa nzuri ya kulipiza kisasi. Nzete ya bakulutu, dawa hii unaitumia kwa kupuliza. Ukishakaa ndani kwenye nyumba yako unapuliza pembe nne za dunia, unasema kama kuna mtu ananifanyia ubaya anatokea upande wa kaskazini narudisha ubaya wake, kama anatokea kusini narudisha ubaya wake, kama anatokea magharibi, mashariki. Ukishapuliza utaona yule mtu yale uliopitia wewe ndiyo atakayopitia yeye. Kwa Nzete ya bakulutu tumeitoa ofa, ukichukua tatu utapewa, ukichukua tatu utalipia 2 peke yake na moja utapewa free. Kwa hivyo watu wanaozihitaji namba za simu ni hizi hapa: 0713 20 50 10, 0759 20 50 10, 0711 78 13 28. Hizo ndio namba ambazo unaweza ukatumia kwa ajili ya kuagizia hizi dawa unazozihitaji. Lakini kwa wale watu ambao kwamba wako Zanzibar, kwa wale Wazanzibari Namba ya simu tumewabadilishia kwa sababu ya usumbufu ambao kwamba ulikuwa umejitokeza. Kwa wale Wazanzibari watatumia namba hii hapa. Zanzibar utatumia namba ifuatayo. Kwa wale Wazanzibari samahani, acha niwatajie namba ya Zanzibari ambayo mtaweza kuitumia mnapohitaji hizi dawa. Zanzibar mtatumia namba hii 0 samahani, ngoja tuwatajie. Naam, Zanzibar watatumia namba 0772 64 28 14, 0772 64 28 14. Mtapiga hiyo namba, mtapatiwa hizi dawa. Nimetoa ofa Nzetea Bakulutu, nimesema ukiagizia kuanzia 3 basi ninyi mtalipia 2 tu, maanake moja mtapewa free. Mkiagizia kuanzia, yani utakavyoagizia, ukiagizia 4 maanake utapewa dawa 5, ukiagizia 6 maanake utapewa dawa 7. Itakuwa namna hiyo. Kwa hiyo tumeona tuite ofa namna hiyo ili kuweza kusaidiana kutegemeana na mahitaji ya watu wanavyohitaji. Dawa hizi zote tayari zimeshafika, Alwabalu, Ma'wal Bukhuli, zote zipo. Lakini kwa wale watu ambao kwamba wapo Kenya sasa, watu wapo Kenya, wao dawa zao tayari zipo Kenya na kuna mtu tayari anazo na zimeshafika. Ni wewe kupiga simu unakwenda kuchukua. Kila ambaye alishalipia hajapata dawa yake apige namba hii kwa Kenya 0754 075 0745 0745 43 26 13. Kwa wale watu wa Kenya utapiga namba 0745 43 26 13. Narudia tena, Kenya piga namba hii 0745 43 26 13. Namba hizi kwa wale watu wa Kenya utakapopiga, maana yake tayari moja kwa moja unaweza kupata dawa zako. Walio Burundi watapiga namba hizi 7, wanasema hizi namba naam, utapiga namba hizi 72 14 86 36, yani 721 48 636. Walio Burundi watapiga 721 48 636. Walio South Africa watapiga plus 276 04 63 64 halafu 79. Watapiga namba hizo walio Burundi, walio South Africa, samahani, walio South Africa watapiga namba hizo. Inshallah taala, ukishapiga hizo namba utawasiliana nao na watakupatia hizo dawa. Kwa mapenzi yake Rahmani, kila kitu kitaenda katika mstari wake. Kwa hivyo inshallah taala, wale wanahitaji hizo dawa watapiga namba hizo. Kwa Dar es Salaam ni 0713 2050 10, 0759 2050 10, 0711 78 13 28. Watoto yatima, ndugu zangu, naomba nilisisitize hili kwa upana zaidi. Watoto wetu yatima tulikwenda kuwatembelea tarehe 1 na tuliwapa cha kuwapa na kodi ya nyumba, mashallah wameshalipa tayari, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Sasa kuna watu wamejiwekea kwamba kila mwezi wanatakiwa waingize kitu katika mfuko ule wa watoto yatima, na watu wameshaanza kulipia, na mashallah sasa hivi watoto wanaonawirika na wanajisikia raha na amani sana. Kwa hiyo wale ambao kwamba wanahitaji kuingia katika grupu maalum la Orphans Family kuwasaidia watoto yatima, basi unione inbox nikupatie namba maalum ya admin. Grupu limeanzishwa na watu wapenda kheri ambao tunawaamini na tunawakubali, ambao kwamba wao wamelianzisha na linaendeshwa vizuri. Kwa hivyo na wewe kama unahitaji utanipa namba yako ya simu, utasema niweke katika grupu la Orphans, na mimi nitampa admini na admini atakuingiza katika ile grupu. Kila mwezi watu wanachangia kitu fulani, tunawapelekea wale watoto, tukiwa pia katika lengo la kusaidia ujenzi hata wa madrasa ya nyumba yao, kupata kiwanja kwa ajili ya kujenga nyumba yao kamili. Kwa hivyo nawashukuru wote ambao kwamba mko pamoja nasi. Namba zetu za simu za mawasiliano ni hizo. Kwa wale mayatima Tuwatazame mayatima kwa jicho la huruma. Ama nzete ya bakulutu tumeitoa ofa hiyo kwamba 3 kwa 4, 4 kwa 5, 5 kwa 6, hivyo ukinunua kuanzia 3 maanake 3 nakupa moja. Kama una rafiki yako na ndugu yako na jamaa yako unaweza ukampa aweze kutumia. Baada ya hayo mimi niwaambie asanteni sana kwa kuendelea kuwa pamoja nami, lakini insha Allah siku ya Jumamosi, natumai siku ya Ijumaa jioni, yani kesho jioni usiku, tutakuwa na somo maalum la kuzungumzia changamoto mbalimbali zinazohusu mwaka huu 2021. Kutakuwa na matukio gani makubwa ya kutisha, watu wa namna gani watafanikiwa katika mwaka huu na watu wakiyafanya yepi watafeli, na biashara zipi nzuri zitafanikiwa. Tutaeleza, sio utabiri, lakini at least tueleze matukio yatakayobebwa ndani ya mwaka huu 2021 insha Allah. Kesho baada ya swalati al-Ishai mubashara aljumaa, tutakuwa na kipindi hicho cha kuelezea masuala hayo. Kitakuwa live, wenye maswali watauliza hapo. Tutaeleza matukio makubwa yatakayoigandamiza ama yatakayoing'ang'ania 2021. Wakati wako wa bahati ni upi? Siku za bahati ni zipi? Tarehe na miezi ya bahati ndani ya mwaka huu 2021 itakuwa ni ipi? Ukitaka kuanzisha jambo ufanye siku gani, katika mazingira gani unaweza ukafanikiwa. Kama tunavyosema, tunataka uwe ni mwaka wa mafanikio. Kwa hiyo asanteni sana kwa kuwa pamoja nasi. Tutumie muda huu kwa ajili ya kufanya dua yetu ile ya kawaida. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ya Hayyu ya Qayyum, ya Rabba Musa wa Harun wa Nuhi wa Ibrahim wa Isa wa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ya Rabbal Alamin. Bismillahi awwali, naanza na Rahman. Ya Rabbi, usiye mithali kwa jina lako Dayan, nashtaki dhoful hali bi amradhi wa fuqdani, takabali ya mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, katika sisi kila asiye na kazi waijua nia yake, maisha yake yachuuze wala asiwe mpweke, na matajiri wamtake kama yuko peke yake. Takabali ya mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, anayetaka mchumba mjalie Rabbana, bila kufukiza vumba, takabal subhana, awe na kheri mchumba na hekima nyingi sana. Takabali ya mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, kila aliyerogwa uchawi umwepuke, kwa dhahiri au faragha, hakika umwondoke, bila miguu kusaga hata robo usibaki. Takabali ya mannani iwe kun fayakun. Anayesumbuliwa na mashaitani dua hii muauni, imuondolee na majini hata bila ya ubani, ikawa dhoofu mashaitani pande zote mwilini. Takabali ya mannani iwe kun fayakun. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Fasubhana alladhi biyadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un. Wa salamun ala al-mursalina walhamdulillahi rabbil alamin. Ahsantum wa jazakumullahu khaira. Tukutane katika kisa kingine, lakini siku ya Ijumaa ya kesho baada ya salatul ishai tutazungumzia mambo mbalimbali yatakayojiri katika mwaka huu na watu bahati zao zitakuwaje na misingi yao ya maendeleo yatakuwaje. Lakini hii haiondoi kadari ya Mwenyezi Mungu. Tutaeleza vile tunavyoufahamu tu huu mwaka kutokana na namba zake na sayari zake na uingiaji wake. Tutaeleza hivyo, ama kadari ya Mwenyezi Mungu itabaki pale pale. Ahsantum wa jazakumullahu khaira.